Swali langu lilikuwa hili.
Yes.
Kuna ukaribu gani kwenye hizi channel za YouTube ama hizi media tunazozitumia kuwafikishia watu habari kupitia watu wa Mungu na ushetani?
Ya kiukweli ni kwamba mimi si nitasema kwa namna ninavyoamini ni kwamba vitu vilivyotengenezwa na mwanadamu amewezeshwa na Mungu.
Yeah.
Lakini tutambue habari za Mungu, Mungu ni cheo. Na ndio maana kuna miungu wengi pia. Lakini anayetupa akili sio Ibilisi. Ibilisi hana akili.
Ndio.
Kwa sababu Biblia yangu nani, kulingana na kitabu ambacho cha dini yangu ambacho ni cha Kristo kinasema kwamba akili tumevuviwa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo unaweza kuwa na elimu lakini ukawa huna akili. Sijui kama unaelewa.
Naelewa.
Kwa wale ambao wametengeneza hivi vitu sio kwamba wana elimu, wana akili. Kwamba ambayo ile akili amebaki yeye mwenyewe amefanya, we mwingine ukifanya hawezi kufanya kama yeye.
Kama yeye
Sasa ile ndio akili ambayo Mungu ameweza kutupa.
amekumpa yeye.
Sasa ile YouTube saizi watu unajua, tukubali tukatae. Kuna vitu ukivikataa havina maana. Mfano useme saizi kwamba YouTube ina ushetani. Wakati zamani, miaka ya zamani simu hazikuwepo brother. Kwa kuna vitu vinaenda vinaongezeka.
Hazikuwepo, yeah, hizi.
Sasa nani?
Na pia hizi zina ushetani pia.
Yes, hapana.
Hizi mic zina ushetani
Zina ushetani. Hakuna mic ya Mkristo, hakuna simu ambayo imetengenezwa na Mkristo, hakuna au kwa Muislamu kwamba hii ni kwa ajili ya dini.
special kwa Mkristo ama kwa Muislamu. Hata hizi plastic zimetoka kiwandani.
Ni za kiwandani na vyote,
Kamera tunazozitumia, kila kitu
mpaka maji ya bomba, bomba anaitengeneza ni nani?
ni binadamu tu.
Wanadamu. Kwa hiyo tuamini kile ambacho Mungu ameweka. Tatizo kubwa la wanadamu,
Hata nyumba zetu hizi pia
wameamini kwamba Mungu hawezi kufanya tena jambo, shetani ndo anaweza.
anaweza.
Wamemtoa Mungu kwenye nafasi yake, wamempa shetani, kwamba Mungu hawezi kufanya.
Okay.
Na ndio maana saizi pakitokea jambo lolote kwamba kubwa
Au labda mimi hapa leo niwe ndo niseme labda bana Kevin ndo Manye Media ndo imeipindua labda Wasafi.
Manye, yani tuseme Manye Media leo, yes,
Wanasema yule jamaa la BBC dunia sasa hivi hakuna BBC, kuna Manye Media.
au BBC duniani saizi kuna Manye,
Alafu watu wanasema jamaa ameenda, wanakimbilia kwa shetani, Freemason sijui na nini, vitu kama hizo.
yes, kwa shetani, yes, yeah. Hawaamini Mungu anaweza kufanya,
Hawamuamini kama Mungu anaweza kafanya Kevin akawa akaizingua hii VOA.
yes, Haiwezekani, ndio anahisi. Lakini mimi niseme tu kwamba
Tusalimiane kwanza mchungaji. Unajua wewe unanihubiria lakini unanipa na ushindi.
yes, amen.
Napenda sana.
Amen.
Napenda sana.
Yes.
Bwana, kiukweli leo nimekutana na mtu wa karibu sana na mimi. Na ndio maana tunajivimbisha wanasema. Yaani tunaongea kutoka tumevimba.
Yeah. Yes.
Hii hapa interview itakuwa amazing sana na ni interview ambayo mimi nimeifanya nikiwa nimepata kitu cha baridi, yani nimepata upepo kutoka mbinguni ulio na baridi.
Yes. Mm-hmm.
Kiukweli kabla ya kuja hapa aliniombea mshikaji wangu. Unajua usipomwamini ndugu yako, huwezi kumwamini jirani yako.
Kabisa.
Ndugu ni zaidi ya jirani, lakini jirani ana uwezo wa kukusaidia zaidi ya ndugu yako.
Ndio.
Hiyo ni topic nyingine.
Ndio.
Tuko kwa mchungaji Ezekiel.
Yeah, kwa hiyo mimi niseme tu kwamba vitu vyote vimetengenezwa, watu hawaamini kama nilivyosema, saizi hawaamini Mungu anaweza kufanya vitu vikubwa.
Okay.
Na ndio tatizo kubwa ambao manabii wetu walivyokuja walisumbuka nalo.
Okay.
Kristo alipokuja watu wengi waliamini anavyovifanya kuna shetani. Nakumbuka walimuuliza, hivi unavifanya kwa nguvu ya nani?
Ya nani?
Walimuuliza Yesu. Sasa sishangae mtu saizi akikuuliza hii unaifanya kwa nguvu ya nani? Yesu akajibu, wewe unahisi nafanya kwa nguvu ya nani? Akasema ingekuwa nafanya kwa nguvu ya Ibilisi, je, Mungu angeniacha niishi? Unaelewa? Mungu asingeacha mwanadamu aishi anayefanya vitu kwa Ibilisi. Ndio maana wanaofanya vitu kwa nguvu ya Ibilisi hawakawii.
Hawakawii.
Lakini pia tusisahau kwamba hata Mungu pia watu waliowategemea hawakawizi. Yesu aliishi miaka tu 33.
Ndio.
Sasa saizi mtu akikuwa mkubwa kwa miaka mitatu tu akafa, tutasema ni Ibilisi. Sasa Yesu na mafrimaso na yes.
Ameuawa na mafrimason. Na nataka nimzungumzie TB Joshua.
Yes.
Watu wamezungumza sana kuhusu TB Joshua. Na wewe ni kama mmoja kati ya watu ambao leo ukifa tunaweza tukakuzungumzia pia kama TB Joshua.
Yes. Yes.
Haijalishi umaarufu wako, haijalishi nini, kwa sababu umaarufu ni pale watu wanapokufahamu kama mimi ninavyokufahamu.
Peke yake.
TB Joshua wanaomzungumzia ni wale wanaomfahamu.
Yes.
Mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu sio njia zangu, wala hatuna WhatsApp tunaotumianaga mistari katika hivyo vitu.
Yes. Ndio, ndio.
Lakini wewe mimi nitakuzungumzia kwa sababu tuna link kitu kimoja.
Yes.
Umenielewa?
Mm-hmm.
Na nataka tu nizungumzie hii kwamba hapo kuna nini yani katikati kati ya hilo. Kumzungumzia mtu ambaye alikuwa maarufu afu baadaye anapokufa anasema ameuawa kifrimason. Kwa mfano leo Magufuli ameuawa. Mimi nasema Magufuli ameuawa.
Yes.
Nasema tena kwa uhakika kwa sababu nina uhakika.
Sema wewe. Yes.
Hakuna mtu ambaye hawezi, hata ukitaka unioji popote, mimi mwenyewe nitakuoji. Kwa sababu mimi mwenyewe ni presenter pia. Yaani wewe unapotengenezea mahojiano ujue mimi mwenyewe nakuoji na media zinakuchukua, ukirusha na mimi narusha, ili watu wajue kwamba nilifanya nini.
Oje. Okay. Ndio.
Magufuli aliuawa.
Unajua kwa nini aliuawa? Hili swali nakuuliza, lakini liko nje ya topiki zako.
Ya maana kiuhalisia ni mimi ninachokiamini, yani mimi natembea na imani yangu.
Jibu lake liko hivi kwamba umeshalijibu kwamba watu walioandaliwa na Mungu huwa wakawii.
Yes. Yeah. Wakawii peke yake.
That is
Yes. Yeah.
my answer.
Mhm.
Yani watu nyinyi mlioandaliwa na Mungu hamkawii.
Hawachukui muda.
Mwambie mkeo hii message kwamba nyinyi mlioandaliwa na Mungu hamtokawia.
Yes. Hatutoka.
Eh bwana, mimi naitwa Kevin. Endelea kukaa hapo utanielewa tu, utanielewa. Mimi nawaambia watu wa Kentucky msiponielewa basi hamtopata mtu kama mimi. Na mimi sintokawia kwa sababu watu kama sisi hatukawii.
Yes. Yes, by the way, vitu vizuri havichukui muda.
Havikawii. Yeah, mtu kama mimi
Na ndio maana hata chakula kizuri hakikawii.
hakichelewi kuharibika.
Yes.
Mchungaji, nina swali la mwisho kabisa.
Yes.
Ingawa nitakuja na mengine.
Ehe.
Kuna watu wanazungumza kwamba chakula tunachokitumia Marekani sio chakula kutoka kwenye mashamba, ni chakula kutoka kwenye viwanda. Ndizi, tomate, sijui embe, sijui nini, matunda yote haya na matakataka na mafuta nini, mpaka samaki wapo kutoka viwandani, mchele kutoka kiwandani umetengenezwa nini hivyo.
Viwanda. Ndio.
Wewe unalisemaje hili kama mchungaji na umelielewaje?
Swali tu la kujiuliza ni kwamba sasa kama hakuna viwanda tungekuja sisi huko?
Sasa baada ya hapo tukirudi Afrika, Afrika tunapata vitu kutoka shambani. Kuna utofauti upi sasa hapo kati ya vitu kutoka shamba na vitu kutoka viwandani?
Ya bana kiwandani. Mimi niseme tu kweli ni kwamba kuna vitu wanasema ni organic na hivi vingine wanasema haviko organic.
Artificial.
Lakini acha nikwambie kitu organic sio kile kinachoingia tumboni na kwenda chooni. Organic ni kile kinachoingia na kinabaki.
Na kinabaki ndani ya mwili.
Sijui kama unaelewa.
Yes?
Unaweza ukala vitu shambani, ukala vitu vya kutoka shambani, lakini vikakusumbua tumbo na mwisho wa siku ukaharisha.
Yeah.
Na ukala vitu organic kama hivi. Ukitaka tu kujihakikisha hivi wewe kwa hali ukiangalia hali yako na mtu ambaye amekula kitu cha shambani, ukae tu mpige picha, nani watasema amekula organic?
Acha kuwatukana mchungaji.
Nimeuliza tu kwa sababu
Jamani, haya sio yangu. Unasikia kutoka kwa mchungaji anasema kwamba nyinyi mnaokula vitu kutoka shamba na yeye anayekula kutoka kiwandani, mkipiga picha ni mkiselfie inakuwaje?
yes. Yeah.
Jibu lako baki nalo, sisi tunaendelea na kipindi.
Yes.
Okay, nikimalizia hapo.
Yeah. Ndio.
Wachungaji wengi wanahubiri kuhusu ujio wa Yesu.
Ndio.
Mimi toka nazaliwa nimekuta hizi skendo zinaendelea. Na wewe pia unahubiri ujio wa Yesu?
Ndio. Kuhubiri ujio wa Yesu. Yesu alishakuja.
Amefikia wapi labda?
Yesu alikuja na alivyoenda alisema atakuja na watu wanamsubiri.
Ndio.
Lakini Yesu alikuja na Yesu yupo.
Ndio.
Ya mimi sijawahi kumwambia mtu kwamba Yesu anarudi. Yesu yupo kwa sababu alisema mimi naenda na mtu akiniamini mimi na baba yangu tunakuja tunafanya makao ndani mwako.
Ndio.
Ndio Yesu alisema. Kwa hiyo kama mtu anamsubiri ina maana hajamwamini.
Yeah. Hajamwamini na haelewi.
Lakini ukimwamini ina maana alishakuja na kakaa ndani mwako. Sasa unamsubiri nani aje?
Sisi ki kawaida tuna atakuja hapa Diamond, tunamsubiri.
Yes.
Diamond huyo kaja, kaimba hapo, tumefurahi, tumemchangia, kaondoka.
Amaliza ameondoka.
Diamond alikuja, kaondoka, karudi kwao Tanzania.
Yes.
Umenielewa?
Yes.
Yesu atarudi kutoka wapi?
Yes. Wapi? Okay. Hilo ni habari za kiroho. Wakati anaondoka aliwaambia watu kwamba ninaenda na nikirudi nitarudi kwenye mlima huu huu.
Ndio.
Kama nilivyopanda ndivyo nitakavyoshuka.
Ndio.
Biblia ndio inasema hivyo. Sasa watu wanapozungumza habari za ujio wa Kristo, wanatamani kumuona Kristo yule ambaye alikuja amepigwa misumari.
Ndio. Misumari. Yule aliyecheza movie.
Wanataka wamuone Kristo huyo. Lakini tukumbuke kwamba alikuja yule amechomwa misumari akakutana na Tomaso. Alipokutana na Tomaso, Tomaso akawa hatrust, akasema mpaka nimguse.
Hakuamini. Yeah.
Lakini kumbe mpango wa Yesu kuja kwa wale watu sio mpaka umguse. Yaani kwa mtu ambaye anaamini haikuomba yeye kumgusa. Ikiwa na maana gani?
Ilikuwa inatakiwa kumuona.
Uamini tu kama amekuja. Yaani hata kama, kwa sababu kumgusa ni kwamba nipate ushahidi ni yeye kweli.
Ni yeye kweli? Huyu ni Ezekieli
Ye Tomaso alileta habari za mwili kwenye habari za roho.
za roho.
Na ndio maana Yesu akasema basi gusa. Alimruhusu amguse, amtoe ule wasiwasi aliokuwa nao.
Ili amtoe yale mashaka.
Sasa na sisi kwa imani ile ile hatutaki kuwa kama Tomaso kwamba tumemuona fulani huyu ni yeye.
Kevin huyu
Tumeamini amesharudi kwa sababu alisema atakayeniamini mimi na baba yangu tutakuja tutaweka makao ndani mwenu.
ndani yake.
Akumbe sasa ina maana leo nikimwamini Kristo anarudi anakaa ndani mwangu.
Okay.
Yes, niseme tu hivyo.
Nikiwa na lingine labda ulizungumzie wewe kwa sababu mimi nina mengi sana.
Na tuwezi kumaliza kipindi, na wanasema Waswahili, kila lenye mwanzo ni lazima liwe na mwisho.
Yes.
Langu jina mimi naitwa Kevin Diploma. Wakumbushe tena na nataka tu waambie kwamba nyimbo zako za habari za Mungu wazipate kupitia YouTube yako ipi, na unataka nini kutoka kwa watazamaji wetu wa Manye Media ama mashabiki zako pia, kwa sababu na wewe pia una watu wako.
Naitwa Ezekiel. Okay.
Watu ni mashabiki kwa lugha za kidunia.
Yes.
Mashabiki zangu, naombeni mnisubscribe channel yangu. Umeona? Kama mimi ninavyosema, watazamaji wa Manye Media endeleeni kuwatazama na kusubscribe ili tuende sawa. Na wewe unasemaje kama mchungaji?
Ya mimi niseme kwanza asante kwa sababu kwa kufikisha huduma hii.
Ndio.
Wale ambao walikuwa hawanitazami wanakutazama wewe na imani wataniona.
Watakuona.
Kwa hiyo niseme asante kwa kunipa nafasi ambayo itakuwa kubwa. Na iheshimu sana hii nafasi na nime appreciate sana.
Ndio.
Mungu akubariki kwa hili kubwa ambalo umelifanya.
Sana. Mungu atubariki mimi na wewe.
Ya, kwanza wewe maana umenipa nafasi. Unapomwona mtu anakupa nafasi ndio inabidi umheshimu yeye kwa sababu amekupa nafasi.
Ndio. Ndio. Okay.
Na niseme pia asante kwa Mungu ambaye ameweza kukupa akili na maarifa ya kuandaa Manye Media.
Media
Kwa sababu si kila mtu aliyeandaa Manye. Kuna walioandaa media zingine, lakini wewe ukasema naanzishe Manye kwa makusudi tu ya Mungu aliyejua kwa nini amekupa.
zingine Manye. Yeah.
Kwa hiyo niseme kwamba wote ambao watataka kuangalia nyimbo zangu, naitwa Ezekiel Bizimana. Hayo ni majina popote, ukienda Instagram ni hilo, ukienda Facebook ni hilo, ukienda YouTube ni hilo. Na nitafurahi sana kuona watu wanasikiliza kwanza hichi tulichozungumza kuhusiana na hili ambalo tumezungumza kupitia Manye. Yale mengine ni ziada tu, kama sosi kwenye chakula ni ziada tu, lakini yes.
Ziada kwenye chakula, yeah. Kama tulivyomgusia Magufuli tumefanya sosi, kama tulivyogusia TB Joshua,
Joshua. Ila Joshua, TB Joshua kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, yeye haikuwa sosi.
haikuwa sosi, ilikuwa ni mada.
Inahusiana.
Okay.
Yes, yeah.
La mwisho kabisa, najua tumeshawaambia watu nini tunachokitaka kukifanya. Mimi nina wasiwasi sana na wachungaji ambao wanajiita wachungaji afu baadaye tunasikia ni majambazi, baadaye tunasikia ni wabakaji, baadaye tunasikia ni nini.
Yes.
Ndio wale waliosema kwamba wao wanatumika, wakishachoka wanaanza kufanya mambo mengine, si ndio hao?
Yeah.
Kuna moja ambayo imetrend hapa ndugu yangu kwenye hizi media zetu.
Yapi hiyo?
Kuna mtu anajiita mchungaji nani Mashimu.
Yes.
Mimi nimeiona kabisa wame tweet kwenye Twitter za watu wengine, za media mengine, kwamba mchungaji Mashimu ni mchungaji ambaye alishiriki kufanya uhalifu na mtu ambaye anaitwa Elia Sabaya kutoka Arusha huko kwa kina nani.
Okay. Yeah. Yes.
Okay. Kwa hiyo kutokana na hilo sijui unazungumzia kwa chap chap, kwa chap chap.
Ya, kwa haraka haraka ni kwamba nilisema Biblia imesema pia patakuja wachungaji wengi wa uongo, manabii wa uongo na watumishi wengine wa uongo.
Yaani wachungaji fake hao. Wa uongo, manabii wa uongo. Okay.
Lakini sitaki kusema nani ni wa uongo na nani si wa uongo.
Yeah.
Ninachokiamini na ninachotaka nimwambie mtazamaji na msikilizaji ambaye amesikiliza kipindi hichi ni kwamba sisi sio majaji wa kujua nani muongo sio muongo.
Okay.
Jaji tunaye ni mmoja tu, Mungu peke yake.
Ndio.
Tusifanye kazi ya Mungu kujaji, tumwachie Mungu afanye kazi yake. Sisi tuwe hapa kufanya kile ambacho Mungu ametaka sisi tufanye.
Tufanye.
Kwa sababu gani nasema? Kuna mtu mmoja Yesu alisema alienda kuomba. Alivyoenda kuomba akawa alivyofika pale kusali akasema mimi sifanyi kama fulani, mimi sifanyi kama fulani. Ona yeye yule mtoza ushuru ana dhambi. Lakini yule alivyoenda alinyenyekea akasema Bwana naomba unirehemu, nimetenda dhambi. Mwisho wa siku Yesu akasema aliyeenda amebarikiwa ni yule aliyejishusha. Kwa sisi tusifocus na mwingine kafanya nini. Tufocus wewe kile Mungu alichokiweka ndani mwako kifanyike. Je, umeshakifanya?
Okay.
Yeye kafanya kwa nafasi yake, na wewe vipi umefanya?
Okay.
Kwa hiyo tubaki jijaji wewe mwenyewe, moyo wako uko tayari, uko wazi. Ukifa leo mbingu unaiona. Acha kwanza mwingine kama ameenda kuzimana, kila mtu ataenda na mzigo wake mwenyewe
Na mzigo wake mwenyewe. Kila mtu atabeba kuni zake mwenyewe.
peke yake.
Hata producer wangu, director wangu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Yes.
Anaitwa Depsi, ndio director wa kipindi. Mimi naitwa Kevin Diploma, nilikuwa na Ezekiel.
Yes. Asante sana Ezekiel.
Mimi namfahamu kwa majina mengi.
Yes. Yeah.
Nikianza hapa patachimbika, itakuwa ni kipindi kingine. Hatuna la ziada, tunakutakia kila laheri. Endelea kutazama Manye Media na tunakuappreciate sana kwa kusubscribe na kulike na kushare.
Thank you.